Mtangazaji muongo kupitiliza Diva ametupiga na kitu kizito kichwani baada ya kusema kwamba anatafuta private jet kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam kwa sababu muda wake sio rafiki, na akasema yuko serious sana na hili jambo. Lakini hii issue sio kweli kwa sababu anatafuta private jet wakati ana madeni kibao ya mawigi na nguo za watu hajalipa. Kwa hiyo hana uwezo huo, ila anapenda maisha classic ambayo kimsingi sio rahisi kuyafikia. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta gumzo, vimezungumzwa sana na watu tofauti tofauti, ni pamoja na hiki kitu ambacho yeye ameamua kukiweka ili kutafuta mtu ambaye private jet anayo na imsafirishe kutoka pale alipo kwenda Dar es Salaam na kuendelea na majukumu yake. Tunajua ni mtangazaji huyu. Sasa mimi nataka nikusomee kitu alichokiweka. Na hii ndo kitu ambacho kimeleta gumzo kuliko kawaida huko mitandaoni, na watu wanazidi kujiuliza kwamba huyu mtu anawachukuliaje watu, mashabiki zake ambao wanamfuatilia, sijui anawaonaje, au wanataka kuwaonesha kwamba maisha yake yako juu au vipi? Sasa miongoni mwa kitu alichokizungumza ni kwamba ameandika tangazo akasema, hii niko serious. Akasema hai niko Arusha muda wa Akasema hai, niko Arusha, muda wangu sio rafiki sababu kesho narudi kazini, nahitaji private jet ya kunipeleka kuona wanyama na kurudi hapa, then fly to Dar es Salaam kesho jioni, DM me everything in a repo in cash. Imagine. Narudi, amesema hivi, tangazo: hai, niko Arusha, muda wangu sio rafiki sababu kesho narudi kazini, nahitaji private jet ya kunipeleka kuona wanyama na kurudi hapa, then fly to Dar es Salaam kesho jioni. Akasema DM me everything in Alipo in cash. Imagine, private jet imsafirishe kutoka pale alipo kwenda kuona wanyama, then anarudi na kufly kurudi Dar es Salaam, alafu akaendelea na majukumu yake ambayo mara zote amekuwa akiyafanya. Sasa baada ya hicho kitu kutokea, watu wakasema hapana, sasa hivi tumeanza kufanyiwa maigizo ambayo sisi kama watu ambao tunamfuatilia na kumuona huyu mtu hayaeleweki, na ukiangalia ni mtu ambaye amekuwa haishiwi drama. Kesho utamuona ana hiki, kesho utamuona ana hiki, na siku za hivi karibuni aliingia kwenye mzozo mkubwa na mwanadada ambaye alimwakia juu kinoma noma kwa sababu ilionekana anamdhalilisha. Sasa imagine aliingia kwenye tafrani na Gigy Money ambapo timbwili lake halikuwa linaelezeka kirahisi kwa sababu walifikia hatua ya kutaka kutukanana, na wakati huo walikuwa kwenye kipindi cha ambacho mwanadada huyo anakifanya, na hatua aliyofikia ikawa sio nzuri. Lakini pia watu wanakuambia hiki anachokifanya sasa hivi cha kutaka private jet sio cha kweli, kwa sababu anadanganya watu na ana madeni mengi mno ya mawigi ambayo sasa hivi yanaonekana yamechakaa na haieleweki kama hayo mawigi anaweza kayakuta wapi na kuendelea kuvaa ku bang bang mtaani na kuwaonesha watu kwamba maisha yake yako juu. Watu wanakuambia mawigi anadaiwa, nguo anadaiwa, hajalipa mpaka sasa hivi. Sasa huo uwezo wa kukodi private jet unatoka wapi? Watu wanamwambia anataka kuwaonyesha watu maisha anayoishi kwamba ni maisha ya hali ya juu sana, wakati kitu ambacho sio kweli. Lakini pia utakumbuka miaka kadhaa iliyopita kabla hajaenda pale anapofanyia kazi sasa hivi, alizungumza vitu vingi kuhusiana na yule mwajiri wake wa sasa hivi. Akasema hana shida ya kwenda pale. Lakini baada ya kuwa siku zimeenda, sasa hivi tunamuona pale na yuko chini ya mtu ambaye alikuwa anamuona hafai. Miongoni mwa vitu alivyovizungumza ilikuwa ni mwaka 2020, alizungumza vitu vingi mno kuhusiana na uwezo wake wa kifedha, nguvu yake aliyonayo, lakini maisha anayoishi, na kusema kwamba sehemu ile hawezi kwenda kufanya kazi kwa sababu yeye ni mtu mkubwa kinoma noma. Lakini yeye alichokifanya, alisema kwamba alitoa ya moyoni kuhusiana na Diamond Platnumz, ambapo alikwambia kwamba anatakiwa alipe milioni 500 za mkopo na awalipe wafanyakazi wake. Yeye ndio kitu alichokiandika. Lakini kauli hiyo baada ya kuona mahojiano yanafanywa na msanii huyo, akimtaja kuwa anampigia simu, yani Diamond Platnumz alisema huyo mwanadada anampigia simu na kumsumbua kuwa anataka mwajiri katika kituo chake cha redio cha Wasafi.
Sasa kupitia akaunti yake yeye aliamua kuandika kwamba lione, afu akamtag Diamond Platnumz, ambapo alisema kwamba linavyojimwambafai na uongo na domo lake la funiko la choo, hiyo redio na TV ni vyako? Akauliza hivyo, alafu akaweka emoji za kucheka, alafu akasema ati kanipigia simu, nimecheka nakumbuka ulivyomkana Hamisa na mimba enzi zile za na mtoto, alafu ukaja sema mtoto wangu, oh bla bla. Yeye akasema hivyo, alafu akasema yani hili jamaa linaumwa ugonjwa wa kiki kweli, umepanic, ila hongera, siku hizi unajua English kidogo. Yeye ndo alichokisema. Akasema inasumbua sana isee. Alafu akasema naomba edit uongo, onyesha simu nilizo kusumbua kuomba kazi, kwani kwanza wewe ni unamiliki hivyo vitu. Alafu akasema je, ni vyako? Ni miongoni mwa vitu alivyozungumza. Vitu vilikuwa ni vingi mno, lakini ukiangalia pia ameendelea kuonyesha kwamba yeye ana maisha ya juu mno baada ya kuzungumza mara kadhaa kwamba yeye hajui kupika, lakini mahali yake ili umuoe ni mahali ya hali ya juu kabisa, ambayo kimsingi ukiangalia kitu alichokitaja na kitu anachokizungumzia ni vitu viwili ambavyo haviendani, na watu wakafika mbali kabisa wakasema kuna watu wanajua kupika, wanajua kufua, wanajua kufanya kila kitu, wanaolewa na wengine wanashindwa kuolewa na hawafanyi kitu chochote. Sasa kwa hii ambayo umefikia sasa hivi utatoboa? Wewe hujui kupika na uweze kufanya kitu kingine chochote, utakaa kwenye ndoa kufanya kitu gani? Kwa hiyo maisha ambayo yamekuwa akionekana kwa huyu mwanadada, amekuwa akionyesha yuko juu, ana maisha ya juu mno, classic, ambapo kimsingi ukija kuangalia unakuta kwamba maisha anayoyasema na anayozungumzia mara kadhaa yamekuwa ni maisha ya uongo, maisha fake, ana fake life, anataka kuonyesha kwamba anaishi maisha ya juu, na sasa hivi anaonyesha watu kwamba yuko kwenye ndoa ambayo ina kila kitu, lakini ukija kuangalia unaona kwamba ni kweli anaishi kwenye ndoa, lakini bwana yake bwana amekuwa akimpiga chenga mara kadhaa, lakini maisha ambayo amekuwa akiyazungumza ni maisha ya uongo. Na kipindi cha nyuma pia ilitokea gumzo baada ya kuwa anadaiwa wigi na nguo kadhaa na ikafikia hatua ambayo watu wakaanza kuzungumza vitu vingi. Lakini haya ni maisha ambayo amekuwa akiyaishi, maisha ambayo amekuwa akionyesha kwamba yeye ni mtu mkubwa, kwa sababu amekuwa akifanya vitu kadha wa kadha kupitia mitandao ya kijamii, kupitia radio, TV, lakini amekuwa akionekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana maisha ya juu. Mpaka sasa hivi ameamua kuwashtua watu na kuambia kwamba anatafuta private jet ambayo inaweza kumsafirisha kutoka pale alipo Arusha na kwenda sehemu nyingine kwenda kuangalia wanyama then arudi. Imagine wigi alilolivaa kwenye picha ambayo inaendelea kuzagaa mpaka akaanza kutukanana na mashabiki zake mtandaoni, ni wigi ambalo linaonyesha kwamba ana maisha ya juu au ni wigi ambalo linaonyesha na maisha ya chini? Na ukiangalia watu ambao wana fedha zao, watu ambao wana maisha yao ya juu, ni watu ambao mara kadhaa wamekuwa hawazungumzi chochote, lakini yeye utamuona leo kasema hiki, kesho kasema kile, kesho mkuru akasema hiki, lakini tafrani tu, na mara nyingi ni mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo vitu, lakini sasa watu wamemshtukia, wameamua kumjia juu na kuzungumza vitu vingi ambavyo kimsingi vimemchoma, na sasa hivi tunaona amekuja na hili jambo lingine ambalo linaonyesha kwamba yeye maisha yake ni ya juu mno, lakini sio kweli. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, utapata notification kwa video mpya ambazo tutakuwa tumezi-upload. Hii ni The Third TV, au sio? Like, comment, share kwa washikaji pia itakuwa ni vizuri kabisa, mpango mzima na kitu ambacho kitakuwa kinaenda poa poa.